Katika jumba hili kuna ndoa ya kifahari inaenda kufungika hapa. Kuna familia mbili zinaungana, binti mrembo yuko hapa, alafu kina kijana yuko pembeni pale, lengo ndoa itokee. Lakini huku nje kuna dada wa kazi anapita. Ajabu, wakati anapita alimuona mtu anaitwa Mustafa. Akarudi hapa ndani anasema, jamani, nimemuona Mustafa. Mama akasema, we una kichaa, Mustafa si amefariki? Mustafa gani ambaye unamzungumzia? Akasema, jamani, kaka Mustafa amefika. E bwana e, ile kumtazama ni kweli, na ilisemekana huyu mchizi amekufa, alafu huyu mwanamke ambaye anaolewa ni mwanamke wake. E bwana, ilikuwaje hadi yote yamefanyika haya? Hebu kaa mkao wa kula kuweza kuitazama. Picha yetu inaanzia katika chumba hiki hapa. Kuna baba anagonga mlango hapa, anasema jamani, saizi ni alfajiri, hebu mjiandae muende mkaswali, kisha tuelekee kule katika sehemu ambayo tumeambiwa tuende. Dada ikabidi amwamshe mdogo wake hapa, akamwambia hebu amka, tujiandae tukaswali, leo ndiyo siku ya kwenda kule ambako tunaitwa. Wanaelekea sehemu gani? Lakini hapa pembeni bwana, kuna mchizi huko hapa, mwamba anaitwa Mustafa. Familia yake ni ya kitajiri sana, alafu nyumbani kwao ndio hapa hapa. Leo kuna maandalizi, kuna ugeni fulani unakuja hapa, hatufahamu huu ujio wa ugeni upoje. Lakini mama akafunguka akasema, sikia, leo wageni wako wanafika, kwa hivyo utamuona binti, alafu mwisho wa siku utafanya maamuzi sahihi. Inawezekana yule dada anakuja hapa kwa lengo la kuposwa, lakini wakiwa njiani bwana, gari imeharibika. Mzee anasema jamani, hapa gari imenigomea. Akasema sasa tutafanyaje? Mzee anasema sasa inabidi muende nyuma huko muweze kunisukuma gari iweze kwenda. Da, huyu bibie anaitwa Nifa, alafu mdogo wake anaitwa Asha. Basi ikabidi wasukume gari ili mradi aweze kumsaidia mzee gari iweze kuwaka. Ilipowaka na imani wamefanikiwa kuondoka. Wamefika hapa katika familia hii hapa ya huyu mwamba hapa anaitwa Mustafa. Dada ni mrembo na mchizi leo amekuja hapa maalum kabisa kwa ajili ya kumwona bibie. Kifupi dada huyu ameposwa katika familia hii, kwa hivyo leo anapata wasaa mzuri wa kuweza kuongea naye. Baada ya salamu wakawaomba walau wapate muda watoke nje kuweza kuongea. Ikabidi mchizi amvute hapa, akamwambia samani, hebu kaa hapa tuongee. Ehe, niambie, uliniambia una miaka mingapi? 25 au 26? Dada akasema 29. Akasema oh, basi sawa, mimi nimefurahi kukuona na nimekupenda pia, lakini kidogo kuna simu inaita. Hii simu ni ya kazini, alafu mchizi ni mwanajeshi. Je, ikoje? Kidogo wakati kaka ametoka, mdogo wa mtu kaja hapa. Huyu mwamba anaitwa Ali, mchangamfu kichezi, akasema jamani shemeji, yani umependeza, hebu nipatie kwanza mkono wako basi walau tusalimiane. Alipomshika akasema sikia, yule uliyekuwa naye hapa ni kakaangu, lakini kiukweli nimependa sana jinsi ambavyo ulivyo, kifupi nimekufurahia. Basi mchizi, ile simu ni simu ya kazini, ya kwamba kuna sehemu kuna magaidi na yanatakiwa aenda akapambane vita. Mwamba analalamika kweli kweli, asema da, hii kazi ni ngumu rafiki yangu. Kidogo anatoka hapa namkuta dogo dogo anashangaa, asema we, leo si ndio siku yako ya muhimu kumuona mchumba? Akasema sikia, nimepokea simu, natakiwa niende kazini mara moja, lakini angalia mazingira yote hapa nyumbani. Basi bibi akarudi nyumbani, mdogo wake anamfurahia sana, asema yani rafiki yangu mwanamume mwenyewe ni askari, yuko bize hatari. Umeona, siku tu ya kwanza kuonana ndio hivyo ameitwa. Mdogo wake ikabidi amfariji. Siku iliyofuata dada Nifa aliitwa na mama mkwe hapa, wakawa wanatazama picha fulani hivi. Mama anaangalia picha za binti yake, anamsifia. Of course binti ni mrembo. Kidogo Ali amefika hapa, ikabidi amsalimie shemeji, akikweli amependeza, habari yako? Dada akaitikia akasema sikia, itabidi baadaye umsindikize hadi nyumbani kwao ndipo umwache. Ali akasema haina shida, hiyo ni fursa kwa upande wangu. Basi wakati wapo katika gari stori nyingi zilikuwa zinaendelea, lakini mwisho wa siku mchizi akaomba mkono hapa, akamwambia hebu niambie kama unanipenda weka mkono wako hapa. Bwana dada nini anatengeneza huyu? Hatari ni shemeji yake, lakini awezekana moyo wake umempenda. Usiku huu hapa amelala zake, lakini wakati amelala usingizi hamna bwana, mawazo yako kwa mchizi anaitwa Ali, yaani moyo wake umempenda mtu tofauti kabisa na yule ambaye aliitwa pale kwa ajili ya kuonana naye. Bwana, hii ni hatari. Anawaza yote ambayo yalikuwa yamefanyika sehemu ile, kwa maana ni kwamba tayari Wameshapendana. Basi Chiziali yuko zake hapa, mama naye ametulia katika kochi, lakini kidogo kuna taarifa ya habari inasikika. Inasemekana kuna magaidi wamevamia kambi fulani ya jeshi na kuteka baadhi ya askari. Mama ikabidi ampigie simu mtoto wake, lakini ajabu simu haipatikani. Dogo naye ikabidi apige. Alipopiga naambiwa sikia, kaka yako ni miongoni mwa askari ambao umetekwa na magaidi na hatufahamu kama ni mzima au yupo hai, lakini inasemekana wote wameshafariki. We, bwana, ni taarifa nzito katika familia hii. Kumbe mara baada ya mchizi kwenda kule wakatekwa na mateka wote inasemekana wamekufa. Kwa hivyo familia ikaamini kabisa kama askari wote waliotekwa na magaidi wamekufa, basi na mtoto wake atakuwa amekufa. Ndio hivyo. Miezi mitatu baadaye maisha yanaendelea kama kawaida. Ali na bibi Nifa wakatokea kupendana sana. Leo mchizi akamwambia kuna kitu fulani hivi nahitaji nikufundishe, je, uko tayari? Dada akasema jamani, una vituko, ina maana unahitaji kunifundisha baiskeli? Of course nilikuwa napenda. Akasema basi sawa, kama ulikuwa unapenda leo nitakufundisha kuendesha baiskeli, uko tayari? Basi ni sehemu ya kutengeneza kumbukizi za upendo. Dada akawa anaendesha baiskeli fulani hivi, alafu mchizi akawa anamsimamia. Ni upendo kifupi, dada amependa. Lakini leo dada amemtengea chakula hapa mzee. Mzee anasema sikia, inabidi sasa uolewe na yule mdogo wake Mustafa, maana ni familia ambayo tayari imeshatoa mahali, au unaonaje binti yangu? Dada ameguswa sehemu ambayo anapenda kwa sababu tayari ameshampenda yule kijana Ali, na ndio hivyo mzee naye anaingizia humo humo kwa sababu tayari ameona kuna ishara ya kwamba binti yake amempenda yule shemeji yake. Hii katika Uislamu inaruhusiwa kabisa, kama kaka amefariki mdogo wa mtu anaweza kaoa. Basi mzee ikabidi afike katika ile familia, akasema tumekuita hapa, tunahitaji tukamilishe kile ambacho kaka yako alikiishia njiani, kwa hivyo tumekupatia mamlaka uweze kumuoa binti yetu Nifa. Wana mambo yakawa mambo. Siku ya ndoa hii hapa wote wamekusanyika. Kinachosubiriwa hapa ni shehe kuweza kutoa neno ili mradi ndoa iweze kupita. Lakini hayo akiwa yanaendelea, huko nje kuna dada wa kazi bwana, ghafla kuna kitu amekiona ni cha ajabu kweli kweli. Akaingia ndani hapa anasema jamani, Mustafa. Akasema we Mustafa kafanyaje tena? Akasema jamani, hapa nje kuna mtu anafanana na Mustafa, hebu mtazameni. Bwana, ile kutazama ni kweli Mustafa yuko hapa. Watu nasema subhanallah, inawezekana vipi mtu ambaye tulikuwa tunafahamu amekufa kumbe bado yuko hai? Da, bwana, ndoa ilikuwa bado haijapita. Mchizi amepona, kifupi ameweza kutoroka kule ambako alikuwa ametekwa. Baadaye mama yuko na mwanaye yule mdogo, anaambia sasa unatakiwa uachane na hayo mambo, umwache kakaako amuoe huyu binti. Akasema hii inawezekanaje? Akasema ndio hivyo, sababu kakaako alikuwa anampenda huyu bibie, alafu umeingia kati tu, tulikuwa tumekosea sana kwa hiki kidogo. Mwamba anafika hapa, mama ikabidi aende kumkumbatia mtoto wake. Mwamba anazuga sana, lakini mama akamwambia, mwanangu, kiukweli siamini kama umerudi katika mikono yangu. Ikabidi aende kumkumbatia na dogo ili mradi aweze kumpatia furaha. Ni muda mrefu, lakini mwamba kuna kitu fulani amekistukia hapa. Nini kinaendelea kati ya mdogo wake na yule bibie? Manake tayari ndoa ilizuiliwa. Baadaye mama akamweka kati tena mdogo wake, akamwambia sikia, unatakiwa uachane na hii ndoa, kakaako amerudi, alafu inaonekana bado anapendana. Dogo akasema hapana, siwezi nikakubali hilo. Akasema sikia, sawa, mlishaanza kupendana, lakini bwana kidogo. Mustafa akafika hapa. Alipofika akaacha kuzungumza, ikabidi aulize jamani, kuna nini? Asema bro, tunajadili hapa kuhusu wewe. Of course kama hali ulivyoiona, mimi na shemeji tulikuwa tumeanzisha mahusiano. Akasema oh, nimeliona hilo lakini tayari nimesharudi, kwa hivyo tunaweza tukafikiria vitu vingine sasa. Mama akatazama akaona hapa usije ukatokea ugomvi, ikabidi amchukue yule mkubwa akaondoka naye. Lakini huku Mzee naye anasema, sikia binti yangu, kwa kuwa Mustafa amerudi, unatakiwa uolewe na Mustafa na sio tena kuendelea na yule kijana mdogo. Akasema baba, lakini sisi tayari tulikuwa tumeshapendana. Akasema ndio, lakini upendo wa mwanzo ulikuwa kwa Mustafa, kwa hivyo lazima uolewe naye. Akasema jamani, haya ni maisha yangu, sasa nitaendaje kwa mtu ambaye sijampenda? Akasema utampenda wewe, kubali tu kuolewa naye. Bwana, hii ni ngumu. Ikabidi baadaye akutane, akamwambia mimi sijakubaliana hili swala kabisa, wewe unaonaje? Akasema hata mimi, sasa tutafanyaje? Dada akasema sikia, mimi nawaza bora tusafiri tu katika hili eneo. Akasema we, mbona wazo zuri sana hilo, basi ngoja nikate tiketi za ndege, alafu nitachukua kiasi fulani cha fedha, tutahama kabisa katika haya maeneo, tutaenda kuishi sehemu nyingine. Bwana, huu ni mtego. Upendo ajabu kweli kweli. Lakini mchizi leo amefikiria sana wazo lake. Je, atalisimamia? Ni hatari, wacha tuone. Lakini kwa upande huu ni asubuhi sana, alfajiri. Kuna yule mdogo wake bado amelala pale. Dada amebeba kila kitu chake anatoroka. Bwana, safari imeiva. Wanahitaji kutoroka katika mazingira haya. Lakini alipofika hapa akampigia simu akasema mimi nipo karibu hapa na airport, mbona sikuoni? Mchizi anamwambia sikia, mimi nimegaili, hatuendi tena, bora tu uolewe na kaka, alafu mimi naelekea tu kusoma mara moja, bora nisiwepo katika haya mazingira. Wadogo akaona kikombe ni kizito, bora amwachie kaka yake. Huko ndani dogo alikuwa anasoma ile barua ambayo dada alikuwa amemwachia, akawa anasikitika pengine bibi ameondoka, lakini ghafla dada akarudi hapa Nifa akasema, jamani dadangu, ina maana ulihitaji kutoroka na kuniacha mimi? Hujui jinsi gani ambavyo nakutegemea dadangu, please, kwa nini ulitaka kufanya maamuzi kama haya? Lakini dada akarudi. Safari imekufa, lakini je, atakubali kuolewa na Mustafa? Wacha tuone. Siku ni hii hapa. Mwamba yuko zake, amevalia mavazi kwa ajili ya kwenda kuoa, lakini anapata wasiwasi sana. Je, bibi harusi atafika? Bibi harusi yuko hapa naye anapambwa, lakini ajabu katika macho yake kunadondoka machozi. Maana yake ni kwamba upendo wake ulikuwa sehemu nyingine kabisa. Alimpenda yule shemeji yake Ali, lakini ndio hivyo wazazi wamefosi aolewe na Mustafa. Basi baadaye akapelekwa katika eneo la tukio. Inaonekana ndoa imepita, wazazi wote pande zote wanafurahi, lakini dada hana furaha kabisa. Ni kama kalazimishwa hivi kuingia katika ndoa hii, kwa sababu tayari moyo wake ulimpenda mwanamume mwingine. Basi baadaye mdogo wake yuko hapa leo, ikabidi amwage akisema, jamani dada unaondoka, lakini nitakumisi sana kwa sababu wewe umekuwa kiongozi wangu sasa. Akasema hata usijali, ninaondoka lakini tutakuwa tunawasiliana. Basi dada leo anaondoka rasmi kwenda kuishi kwa mume wake, kwa sababu tayari ndoa imeshapita na yule ambaye alikuwa anampenda Ali ameenda masomoni. Anatazama haya mazingira, ni sehemu ambayo kiukweli alikuwa anapata sana utulivu kukaa hapa. Lakini jioni akafika katika ile sehemu ambayo mume wake anaishi. Wakapanda kitandani, mchizi anaogopa hata kumshika kwa sababu anajua ni mwanamke ambaye hisia zake ziko sehemu nyingine. Sasa utawezaje kufanya hata mapenzi na mtu ambaye hana hisia na wewe? Basi ikabidi tu ajilaze pembeni, kama siku ambayo dada atampenda wanaweza wakafanya kitu kama hiko na maisha mengine yakaendelea. Asubuhi ya leo dada yuko anatazama picha fulani hivi, mchizi alipoingia ikabidi aiweke chini. Mwamba akamtazama kisha akapita. Anaelekea sehemu gani? Wacha tuone. Baadaye anarudi hapa ameshika vitu vyake. Dada anamuuliza, unaondoka unaelekea sehemu gani? Akamwambia, sikia, siku ile wakati huyu dada alikuwa anaongea na Ali kuhusu mipango ya kutoroka, kumbe mchizi alikuwa pembeni anasikia mipango yao yote. Maana yake ni kwamba aligundua ya kwamba upendo kwa sasa haupo. Akamwambia, nilisikia, lakini hii ndoa ni kama nimeilazimisha hivi, kwa hivyo naona bora tu niondoke ili mradi uweze kuendelea na yule ambaye unampenda. Je, unaonaje? Au niendelee kubaki hapa kwa sababu naona kama vile hauna hisia na mimi. Sasa tutawezaje kuishi humu ndani hali ya kuwa hatuna hisia za pamoja? Akasema, sikia, Nitajitahidi kukupenda, kwa hivyo please naomba usiondoke. Bwana mapenzi acha kabisa. Dada anasema atajitahidi kumpenda, lakini kwa sasa upendo haupo. Ndio hivyo, usiku huu hapa wameweka mto kati, alafu wamevaa mavazi kama vile kaka na dada. Bibi anaangalia, anajua mshikaji ana hisia, lakini ndio hivyo, yeye moyo wake uko sehemu nyingine, itakuwaje? Lakini leo ni asubuhi, dada anaingia ndani. E bwana, ghafla alichokiona ni hatari. Mchizi alikuwa hana nguo kabisa. Dada akafumba macho, ni mara ya kwanza kuona vitu vizito kama hivyo. Akamwambia, sikia wewe, nenda toka jiandae ndani, mimi sina tatizo lolote. Bibie akachoka, lakini baadaye yuko zake hapa anawaza sana, atawezaje kuishi katika ndoa hii? Mchizi kabidi akae pembeni amweleza, akamwambia, sikia, najua bado akili yako haiko sawa, lakini leo kuna kitu fulani hivi nataka nikufanyie. Dada akauliza kitu gani iko? Asema napenda nikufundishe gari, je unapenda? Dada akisema ya, napenda. Akasema basi sawa, kama unapenda leo nitakufundisha gari ili mradi na wewe uweze kutembea na kupoteza muda, vitu kama hivyo. Basi bwana akaanza kumfundisha kuendesha gari, lakini katika kuelekezana ndipo upendo unapotengenezeka. Mchizi anapambana, lakini leo usiku mwamba anaota ndoto mbaya kweli kweli, kwa sababu alikuwa ni sehemu mbaya, ametekwa. Kwa hivyo yale mateso ambayo alikuwa anayapata basi anajirudia katika mfumo wa ndoto. Dada anamuuliza, we kuna tatizo? Hebu niambie basi. Mwamba ikabidi amwambie ni ndoto tu za kutisha kutokana na matukio ambayo nimepitia. Lakini baadaye dada ikabidi ashike mkono wake walau amliwaze kutokana na kile ambacho anakipitia, lakini kwa kushika huku mkono akajikuta anambusu katika paji la uso na wote wakabusiana. Maana yake ni nini? Upendo unaanza kujijenga taratibu. Leo dada anatoka hapa nakuta mchizi akamsifia sana ya kwamba amependeza kutokana na kile ambacho amekivaa. Mwamba akamsogelea, ikabidi amuulize, hebu niambie, je, kwa sasa unahisia na mimi? Umeshanipenda? Dada akatoa majibu kwa vitendo. Bwana dada wa kazi anafika hapa, ikabidi afumbe macho, maana alikuta watu wanafanya mambo yao. Of course upendo umekaa sehemu yake. Leo kuna birthday ya kaka hapa, ndugu mbalimbali wamefika sehemu hii ili mradi kuweza kumuishi Mustafa, kwa maana leo ndio siku yake ya kuzaliwa. Lakini kwa surprise kabisa bwana Ali anakuja sehemu hii, lakini leo amekuja na binti mwingine, kwa maana tayari amepata mchumba mwingine na yeye maisha yanaendelea kama kawaida. Bwana sura ya Nifa imebadilika kabisa, anamsalimia lakini mtu ambaye hana furaha. Lakini baadaye akatangaza, jamani, nina mimba ya watoto wawili wa kike ambao ni mapacha. Kwa hivyo pamoja na furaha hii tufurahie hiyo pia kwamba siku moja nitaitwa mama wa watoto wawili. Basi movie yetu inakamilika hapa kwa Mustafa kuweza kupata mke ambaye ni Nifa, na ndoa yao kwa sasa ina furaha kwa sababu tayari Nifa ameonekana kumpenda mchizi. Lakini kwa upande kule Ali naye amepata mwanamke mwingine, kwa hivyo na yeye ataingia katika ndoa. Funzo ambalo tunaweza tukalipata katika movie hii ni kwamba lazima tuwe na subira inapotokea tukio fulani. Hata kama mpenzi wako amesafiri au umepata taarifa mbaya juu yake, lazima uchukue muda kwanza kidogo kuweza kuvumilia. Pengine kesho mambo yanaweza kajirudi na kila kitu ikaendelea. Tunajifunza. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini kisha subscribe. Tukutane katika movie ijayo.